Watu wanasema ati oh, mwanasiasa akikufa ndio tunapiga kelele.
Mtazamaji, kuna hii video yake mbunge wa Suna East Junet Mohamed pamoja na viongozi wengine wa ODM ambayo inazidi kuwakasirisha Wakenya tena zaidi. Amezungumza siku hii ya leo akimzungumzia mbunge ambaye alipigwa risasi juzi hapa jijini Nairobi na kuweza kupoteza maisha yake na mtu ambaye hajulikani mpaka leo. Lakini pia habari ambazo tunazipokea kila siku ni kwamba huyu mbunge inaonekana kwamba alikuwa na maadui wengi sana kiasi ya kwamba watu badala ya kuhuzunika kwa kifo chake wanazidi kuwa na furaha zaidi, na wanasema kwamba mtu ambaye alimuua alifanya vizuri kwa sababu amekuwa akitesa watu kwa muda mrefu sana. So mtazamaji wangu, kwenye hii video nataka nikuoneshe vile Junet Mohamed pamoja na viongozi wengine wamezungumza na vile watu wamewafanyia kwa sababu ya kumzungumzia tu, kusema kwamba wanataka uchunguzi ufanyike haraka iwezekanavyo kumjua kilichomuua huyu mbunge ambaye alipigwa risasi na mtu ambaye hajajulikana mpaka leo hii. Kabla sijakuchezea hizo video za kina Junet Mohamed pamoja na wengine wakizungumza na vile watu wamewaambia, mtazamaji wangu, na kwamba kidogo tu utazame. Ni washukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kumsaidia Hesi. Hesi ako na shimo kwa moyo, alizaliwa nayo, amekuwa akipelekwa clinic, lakini sasa madaktari wamemwambia apelekwe afanyiwe upasuaji ama surgery tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka wa 2025 Mater Hospital hapa jijini Nairobi, na bill ni shilingi 1,300,000, mtazamaji wangu. Kwa hivyo nawaomba kabisa wale wafuasi wangu, wale ambao tumekuwa tukisaidiana kuweza kusaidia wale watu ambao wako na shida, tufanye hiyo challenge ya 100 100, lakini pia kama una uwezo zaidi unaweza ukachangia kwa chochote kile, ili mtazamaji wangu tuweze kumuokoa huyu mtoto mdogo ambaye anajulikana kama Esi. Ako na miaka chache sana, lakini alizaliwa akiwa na shimo kwa moyo, lakini sasa hivi madaktari wamemwambia kwamba anahitajika kufanyiwa upasuaji haraka iwezekanavyo tarehe 10 mwezi wa 5, na wazazi wake hawana uwezo wa kutosha kuweza kupata hiyo 1.3 million. Kwa hivyo chochote ambacho utaweza kukipata, naamini kwamba kitamsaidia sana, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi, lakini pia na kuongezea tena zaidi. Niwashukuru wale wote ambao wanaendelea kujitokeza kufanya hiyo challenge. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Kabla sijaharibu muda wako sana, nataka kwanza utazame hii video ya Junet Mohamed alafu tuendelee.
Watu wanasema ati oh, mwanasiasa akikufa ndio tunapiga kelele. Sio mwanasiasa, binadamu yoyote akikufa tutapiga kelele. Na huyu sio binadamu ya kawaida, huyu ni kiongozi ambaye amechaguliwa na watu, na anauliwa tu kama kuku hapo kando ya barabara. We are not going to take this one lying down. We will not accept. Hatutakubali hii kabisa. I am telling them we want to know kwa nini Ong'ondo Were aliuliwa. Tunajua Ong'ondo Were aliuliwa kwa sababu ya siasa. Hiyo tunajua, hiyo sio siri. That is not a secret. But we want to know who did it na kwa nini amefanya. Tumeelewana? Mheshimiwa Wanga, pole sana. I know how close Ong'ondo Were was to you. Na mimi unajua ni alikuwa rafiki yangu. Mimi najua. Mimi wakati tumeungana na Millie juzi, wakati tumepata nafasi ya kupatia cheo wabunge wenzetu, tulifanya Ong'ondo Were akuwe vice chairman ya committee ya parliament. Mimi nimeuliza yeye, Ong'ondo Were ameniambia hii committee ndio inaajiri watu wafanye kazi ya serikali. Nataka niandike watu yangu kazi. That's what he told me. Kabla hata hajafanya kazi amekuwa very painful, na huyu ni mwanachama wetu, ni kiongozi wetu. We will not sleep mpaka tujue na tueleze watu ya Kasipul ni nani ameua Ong'ondo Were. Tunataka kujua. Yes. Sasa mimi kwa kumalizia, nimeleta rambirambi kutoka watu ya Migori, nimeleta rambirambi kutoka watu ya Suna East, na hapa chama chetu ni OD. Kama unafikiri unaweza maliza ODM kwa kuua Ong'ondo Were, umeenda kwa barabara mbaya.
Kuna Ong'ondo Were 50, 100, 2,000, 10,000, 100,000 wako hapa Kasipul. Mimi I'm really, mimi nanyamaza tu, but I'm really nimesikia uchungu kwa sababu mambo imefanyikia Ong'ondo Were inaweza fanyikia mbunge yeyote. Usifikiri hiyo ni unatembea na tumbo kubwa na kifua mbele hapa ndani ya town. You can be Ong'ondo Were anytime. This must be brought. People who killed Ong'ondo Were must be brought to justice. If we are a country that has constitution, kama sisi ni nchi ambayo iko na katiba na sheria, lazima wale watu wameua Ong'ondo Were lazima waletwe kwa kizimbani. Mimi kwa kumalizia, tutasimama na nyinyi. We will stand with Kasipul people. Tutahakikisha ya kwamba mambo ambayo Ong'ondo Were alikuwa anafanya itaendelea mbele. Na nimeongea na party leader wetu leo asubuhi, ako ng'ambo. Mimi nimeongea naye kwa simu, amenipigia, amesema nilete rambirambi yake hapa. Na amesema yeye pia amehuzunika.
So sijui una maoni gani mtazamaji wangu katika kutokana na kile ambacho Junet amekizungumza.
Ong'ondo Were alikuwa rafiki yake na alikuwa mtu yake ya mkono, na atakuwa na sisi siku ya Friday hapa.
Una maoni gani? Kwa sababu kwa upande wangu nadhani kwamba mtazamaji wangu kuna watu wengi sana ambao wamekuwa wakipoteza maisha yao na hatujakuwa tukisikia hao watu wakiwazungumzia. Okay, amesema kwamba huyu ni kiongozi ambaye amechaguliwa na watu. Na ukikumbuka vizuri juzi tu kuna mbunge ambaye ametuambia kwamba watu wanakufa kila siku, we sympathize and move on. Na hiyo ndio hata ukiingia katika sehemu ya comment section kwa mahali ambapo huyu Junet alikuwa anazungumza, kama pengine iwe ni channel ya Citizen, channel ya station yoyote, Facebook pages, katika mtandao wa X, unaona Wakenya wanasema kwamba we sympathize and move on. Hiyo inaonyesha wazi kwamba huyo mbunge kwa sababu alisema kwamba watu wanakufa wengi kila siku na we sympathize and move on. Sasa hivi hata huyu mbunge ambaye amekufa basi we sympathize and move on. Na hiyo ndio sababu ambayo unaona Junet Mohamed ako na hasira, kwa sababu anajua kwamba mitandao ya kijamii mambo yamechemka kuchemka. Wakenya wako na hasira sana kwa sababu wanasema kwamba wakati huyu mbunge alikufa, hata President William Ruto alimpost katika mtandao wake wa Facebook na X na kila mahali, na akaweza kutuma pole zake. Lakini wakati vijana wanauliwa, wakati watu waliuliwa watano juzi pale juzi, hakuna mtu hata mmoja ameweza kujitokeza, mbunge ama mtu yote akaweza kuwapa pole familia ya wao watu ambao wameweza kuuawa. Na mwisho wa siku mtu ni mtu, awe ni maskini awe ni tajiri, mwisho wa siku wote ni watu. Kwa hivyo kama huyu akikufa basi mtakuwa mnapiga kelele, na huyu mwingine akifa mnanyamaza. Hapo ndio mambo yanaenda kuwa mabaya, mtazamaji wangu. Sijui una maoni gani? Nimependa nisikie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Usiende mbali, nitarejea hivi punde tu na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.